Awali ya yote ni kushukuru sana kwa kunipa fursa na mimi kuweka mchango wangu kwenye Wizara ya Elimu, ambayo ni wizara ambayo ni nyeti na ni chanzo kikubwa cha maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaenda kwenye mchango wangu, naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuingilia kati na kuona namna ya kupunguza makali ya bei za mafuta nchini, jambo ambalo litapelekea nafuu katika mfumuko wa bei. Jambo alilofanya Mheshimiwa Rais ni kubwa, lakini sisi wabunge tuko tayari na tuko nyuma yake kuhakikisha kwamba tunaendelea kwenda kuyazungumza hayo mazuri ambayo ameanzisha kuyafanya katika hali hii ya taharuki ya uchumi katika maeneo yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Naibu Waziri kaka yangu Kapanga kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Mheshimiwa Mkenda tangu amefika pale, na mimi ni mjumbe wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, yapo mambo mengi ambayo wajumbe tunamshauri na tunaona hata kwenye taarifa yake amewasilisha kuona kwamba anaithamini kamati yetu na anaona mchango mkubwa unaowasilishwa kupitia kamati. Nampongeza na namshukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu wa leo nimeupa jina wa quality education. Ni namna gani nchi yetu tunaweza kusogelea elimu yenye viwango. Mheshimiwa Naibu Spika, quality education inategemea vitu vingi, na ukitaka kumuuliza mtu yeyote maana ya elimu atakwambia ni kuhamisha maarifa kutoka eneo moja au kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini vitu ambavyo vinahusika katika kuhamisha maarifa haya ni mazingira, ambayo kwa kiasi kikubwa sana naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na wizara kwa ujumla kwa namna ambavyo wameimarisha mifumo na miundombinu ya elimu katika maeneo yetu. Zimetumika fedha nyingi sana, zimewekezwa katika kujenga miundombinu ya madarasa, miundombinu ya mavyuo na maofisi mbalimbali kwenye idara ya elimu. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi Jumapili nilikuwa wilaya ya Kilindi. Nilitembelea halmashauri ya wilaya ile na nilikutana na kina mama wa wilaya ya Kilindi. Moja ya eneo ambalo walinituma kuja kuzungumzia ni namna gani tunaweza tukaboresha elimu katika hasa wilaya za vijijini. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Kilindi kwa mfano, wao wamefanya utafiti na wamegundua kwamba watoto wa Kilindi hawafeli tu kwa sababu hawana uwezo wa kufaulu wao kama wao, isipokuwa mazingira yao na ukosefu wa vitendea kazi na homa ya mitihani ndio inayowafikisha katika hali hiyo ya kushindwa kufanya vizuri kwenye mitihani. Na wameenda mbali, Mheshimiwa Naibu Spika, wataalamu wa elimu, afisa elimu msingi na sekondari wameeleza ya kwamba wameunda jukwaa la elimu la wazalendo wa elimu wa Kilindi. Lengo lao ni kutafuta photocopy machine kwa ajili ya kuziweka kwenye tarafa zao kwa ajili ya kuzalisha mitihani, kwa sababu wamegundua ya kwamba baada ya kufanya utafiti watoto wengi wanafeli mitihani kwa kushindwa kwa ile homa taharuki kwenye mitihani, kwa kuwa hawana uzoefu wa kufanya mitihani iliyochapishwa. Wamezoea kunakiliwa mitihani ubaoni, wamezoea kufanya mitihani kwenye madarasa, darasa moja watu 80, watu 90. Sasa ukimweka mtoto kwenye dawati peke yake na ukampa mtihani ambao upo kwenye karatasi umechapishwa, tayari anapata taharuki na pengine anaweza kumsababishia kwa kiasi kikubwa kwenda kufeli mtihani. Ushauri wangu Mheshimiwa Naibu Spika, wazo ambalo wamelianzisha Kilindi ni wazo zuri sana, kwamba moja ya eneo ambalo tunaweza tukaisaidia serikali kwa kupata elimu bora kwa watoto wetu na tukapunguza failure kwa watoto wetu ni kuwapa mitihani mingi zaidi, wapate mazoezi mengi zaidi. Na tunaweza kufanya hilo kama, Mheshimiwa Naibu Spika, tutapeleka hizo photocopy machine walau kwenye tarafa. Tunajenga madarasa ni vizuri na tumefikia kwenye hatua nzuri sana, lakini tupeleke hivyo vitendea kazi ambavyo sasa angalau vitaifikisha elimu hii ya serikali, elimu inayotolewa na shule za serikali ifananie na zile shule za private. Watoto wanaosoma Anne Maria wanafanya mitihani hata weekly test iliyochapishwa. Mtoto anayesoma shule ya kwetu ya serikali Anakutana na mtihani uliochapishwa siku ya NECTA. Sasa ili aweze kuzoea hali hiyo ya mitihani, aweze kuwa settled, ni muhimu sana kwenda kufanyia kazi wazo hili ambalo limeanzishwa Kilindi na pengine liambukizwe kwenye nchi nzima ili tuone kwenda kufanya vizuri. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nilitamani kulizungumza ni kuhusu walimu bora na wanaotosheleza. Zimetolewa takwimu mbalimbali. Ratio ya mwalimu mmoja kwa shule ya msingi ni kufundisha watoto 45. Lakini ratio ya mwalimu mmoja kwa elimu ya sekondari ni kufundisha watoto 45. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mkoa wa Tanga ratio ya mwalimu mmoja anafundisha watoto kuanzia 80 mpaka 200 shule nyingine. Hii inaleta shida Mheshimiwa Naibu Spika. Tuna upungufu mkubwa sana wa walimu. Tunahitaji walimu ambao tunahitaji sio chini ya 200,000 kama ambavyo takwimu zinaonyesha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba kasungura ketu ni kadogo, ajira zinatolewa kulingana na upatikanaji wa fedha kwenye budget. Kuna haja ya kuweka utaratibu wa wazi kupunguza minong'ono, kupunguza wabunge kuendelea kupigiwa simu mara kwa mara kuomba ajira na vijana wetu. Kwa mfano, tunao watoto ambao wamehitimu vyuo tangu mwaka 2013, 14, 15. Ni kwa nini sasa serikali isitangaze kwamba mwaka huu itawaajiri waliohitimu 2015 peke yake au 2013 au 2014? Tukaweka nafasi ya kupunguza simu na message kwa wabunge wanaoomba kusaidia watoto wa kuajiriwa. Lakini kuna watoto wenye umri mkubwa, na Mheshimiwa Naibu Spika, una sheria ya ajira, anayeajiriwa permanent employment ni chini ya miaka 45. Kadri wanavyokaa nje ya soko umri unakwenda. Kwa mwisho wa siku watakosa nafasi ya kuajiriwa. Je, kwa nini sasa tusiwaajiri hata wale wenye umri mkubwa kwanza, kwa sababu tunaajiri kwa awamu, ili kuweza kuwaondoa kwenye hilo wimbi la kukosa sifa ya kuajiriwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ukitizama katika watoto ambao wanaajiriwa, wapo vijana wengi ambao wanajitolea kwenye shule zetu za serikali, lakini bado kila siku tumekuwa tukiimba humu ndani wapewe kipaumbele wale wanaojitolea, kwa sababu sisi tuna upungufu wa walimu na wao tayari walishaamua kujitolea kutusaidia kuziba hizo nafasi za upungufu. Kwa nini zinapotoka ajira wasiangaliwe wakaanza kuajiriwa hao kabla hawajatizamwa watu wengine? Mheshimiwa Naibu Spika, tukitaka elimu bora, tukitaka quality education, tunahitaji pia kuwa na quality insurers wazuri, bora, wawajibika na sisi kuwajengea mazingira ya wao kuwajibika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika nchi yeyote elimu hailindwi au haisimamiwi na mtutu wa bunduki. Hutamkuta polisi anamsimamia mwalimu afundishe, hutamkuta afisa wa TAKUKURU wala afisa wa usalama wa taifa wala wa magereza akimsimamia mwalimu afundishe. Chombo cha usalama kinachosimamia elimu nchini ni udhibiti ubora, quality insurance. Wao ndio wanaangalia namna gani elimu inatolewa, wanaashua elimu itolewe ambayo inahitajika yenye viwango. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kitu cha kusikitisha, hatujawawezesha wadhibiti ubora. Tumewaacha katika mazingira ambayo pengine tumeshindwa kutambua uwezo wao au nafasi yao katika kutekeleza majukumu yao. Ukisoma Mheshimiwa Naibu Spika, majukumu ya quality insurance, jukumu lao la pili anasema carrying out periodic school and center physical condition survey. Anapaswa kutembelea shule moja au kituo cha kutolea elimu kimoja baada ya kingine, lakini hawana magari. Wanaokwenda kumkagua ni mkurugenzi mwenye shule zake. Mdhibiti ubora anaenda kuomba mafuta, anaenda kuomba gari kwa mkurugenzi ili aende amkague shule zake. Tutapata vipi hapo elimu bora, Mheshimiwa Naibu Spika?
Asante kwa mchango wako mzuri,
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba dakika mbili niweze kumalizia. Mheshimiwa tafadhali.
asante sana. Kengele ya pili hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.